Baadhi ya wananchi katika kijiji cha Dohom, kata ya Ari, wilaya Babati vijijini mkoani Manyara, wameziomba kliniki za watoto zianze kuwakagua watoto hao kama wamekeketwa angali wadogo wanapofanya ukaguzi wa kiafya kwa watoto hao na kisha wazazi kuchukuliwa hatua za kisheria. Wamebainisha kuwa baadhi ya wanawake wanafanya vitendo hivyo kwa siri wakati wa kujifungua, huku wakiwaficha waume zao na kusema kuwa mama atakayebainika mtoto wake amekeketwa akiwa mdogo basi akamatwe.
Ninagusia swala la ukeketaji wa watoto. Jamani, hebu mtusaidie ninyi mlioko mbele kule, kwamba hebu kliniki zetu za watoto sijipanue. Wakati mtoto anapokaguliwa mambo mengine kiafya, swala hilo nalo liangaliwe. Ni kitu cha maana sana. Mama yule atakayemleta mtoto atakapokaguliwa, mtoto amefanyiwa kitu cha kikatili, kwa sababu wanaanza sasa, kwa sababu sasa hivi wanaanza wakiwa wadogo sana, hata baada ya kusaliwa tu. Kwa sababu wale wakubwa sasa wanaelimishwa mashuleni kwamba jamani, ukisikia kitu cha namna hii toroka, kitu namna hii sasa ni furugu, kwamba eleza, toa msaada. Wameshaanza kuwaogopa hao wakubwa ambao wana umri wa miaka 10 na, lakini sasa wanaanza wadogo sana, hata wale waliosaliwa. Sasa mimi nilikuwa naomba mwenyekiti, kwa sababu ninyi mko karibu na wataalamu wa afya, naomba sana sera hii ingizwe hata katika bunge letu, sheria irekebishwe, kila kitu safi. Alafu ukaguzi wa watoto wakati wa kliniki usingatie jambo hilo. Mama yeyote atakayemleta mtoto amtendee kikatili, tunafahamu hamna mtu atakayemuiba mtoto huyo akamfanyia kikatili akamrudishia huyu mama. Nafahamu huyu mama achukuliwe nini hatua ya kisheria hapo hapo.
Kwa upande wake, Deogratias Gaspar, katibu wa Bambago Foundation, amewataka wananchi kuachana na mila potofu zinazopelekea kuwepo kwa ukatili katika jamii, akiongeza kuwa wananchi wawe na tabia ya kutoa taarifa mapema tena kwa siri kwenye vyombo husika na hatua kuchukuliwa. Bilusi Richard Sylvester, ambaye ni mratibu kutoka shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake mkoani Manyara la Bambago Foundation, amewaomba wazee kuachana na mfumo dume katika yale ambayo si sahihi, lakini pia kuwataka wanawake kuacha kuwafanyia waume zao unyanyasaji ikiwamo kuwapiga waume zao. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Babati vijijini Bwana Lumumba John Ara amewataka wazazi kukaa na watoto wao kuwaelimisha, kwani vijana wa siku hizi hawahoi kwa sababu ya uchafu. Jina langu ni Raymond William na hii ni Revival FM.
Tunachotakiwa kufanya, tuelimike jamani. Hebu tuachane na hizi mila potofu. Sasa hivi mpaka huko kijijini umeme upo, sola ipo. Sikilizeni redio. Kuna vipindi vingi sana vinavyoelimisha jamii kuhusiana na ukatili. Kuna ukatili wa aina nyingi. Nimezungumzia hii mbili. Kuna ukatili wa kimwili, wa kingono, wa kiafya, kiuchumi. Utapata mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kuelewa hali halisi inavyokwenda na namna ya kujing'atua katika haya matatizo. Pia tunatakiwa kushirikiana katika jamii. Umeona mtoto wa mwenzio anafanyiwa kitendo fulani, toa taarifa. Tuna viongozi wa mtaa, tuna viongozi wa vijiji, tuna watendaji wa vijiji. Kama ni shuleni, tuna walimu. Kutoa zile taarifa ni siri. Toa taarifa, itafanyiwa kazi na ukatili unaweza ukapotea. Ukishaona watu wawili wameanza kufarakana, usisubiri paka kifo ukasema nilikuwa najua huyu na huyu ana ugomvi. Haisaidii. Lakini ungetoa taarifa kwa mtendaji, angewaita, angewasuluhisha, kitu kingemalizika.
Mfumo dume bado upo vijijini. Naomba wazee, hebu suala hili la mfumo dume tuliache. Kuna mambo mengine kweli hatukatai ni la kimila, na mambo mengine kweli ni sahihi, lakini kuna mengine sio sahihi. Nafikiri wazee wananielewa nikizungumza hivi, kwa sababu utakuta swala limetokea, wazee wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Tena mama, ukishaanza kuzungumzia hilo, unaweza ukaonekana na ukaambiwa ondoka kwenu. Uzee wote mama kama yule anaenda wapi? Ni wengi tu wanaopigwa, sawa jamani, ila hawasemi. Kuna kunyanyaswa kwa namna nyingi sana. Mwingine akikuta, unajua Inategemea na mazingira mengine. Utakuta baba karudi nyumbani, hakuna cha chakula. Si jukumu la mama jamani? Kina mama, ni jukumu letu kuandalia waume zetu chakula kwa wakati, si ndio? Sasa kuna mazingira mengine unakuta hakuna mama hangaiki, akishatoka mama naye katoka, akirudi wote mnakutana. Huu ni unyanyasaji jamani. Na wengine wanapiga kabisa ngumi, zinapigwa kabisa za uhakika, umeona? Lakini hebu tuache kuwanyanyasa kina baba, lakini kina baba pia na sisi basi tujitahidi kuwatunza. Inawezekana kina mama wafanye makusudi, wengine wanafanya makusudi kwa sababu wameshaona sasa unarudi nyumbani, basi tekeleza wajibu wako ule ambao unatakiwa kutekeleza kwenye familia. Baba anayetekeleza wajibu wake ndani ya familia, sidhani kama kutakuwa na mgogoro wote ndani ya familia. Lakini mgogoro unatokea pale mmojawapo anaposhindwa kutekeleza nini? Majukumu yake. Hebu kila mtu kwa nafasi yake atekeleze majukumu yake. Akishatekeleza majukumu yake, basi mambo yataenda vizuri. Kwa sababu wewe ukishatimiza wajibu wako kama baba ndani ya nyumba, mama naye atatimiza wa kwake. Na watoto pia watafuata wazazi wetu wanafanya nini.
Kuna kata moja sitaisema. Ukivaa suruali imeenda nusu chupi inaonekana, bylaws 15,000. Mtoto wa kike akionekana gauni imekatwa kisawasawa, nguo zingine za ndani inaonekana, faini yake 15,000, anapelekwa kwenye kikao cha wazee. Akina mama mnafanya nini? Mbona muruhusi siku hizi? Kuna nini? Kuna tatizo gani? Au chakula ipatikane manyumbani? Oro uruhusa na kina mama. Mtoto wa kike anavaa vibaya, mmekaa kimya. Na wazee siku hizi nyewe mmekaa kimya, unaona Lumumba anakata maji, ugoro, high life, vijana wamechoka jamani. Wamechoka, unakuta kijana anacheza bull table, energy ya kuongeza nguvu yuko huko. Anapiga bull table, lakini kwa sababu anasaidiwa na energy badala ya chakula. Chakula hakuna. Chakula muda wote ni ugoro, energy na jamani na pombe. Hata pia imesha pombe ya kienyeji siku hizi haina nguvu. Busa haina nguvu, dada haina nguvu, mangura haina nguvu. Kitu yenye nguvu ni high life, energy. Wazee kwani hatukai na vijana? Kwa hiyo kwa sababu mambo yetu tunaangalia hewani kwenye simu, mtandao. Tunajifunza mambo ya Ulaya. Hata mambo mengine ya kihovyo yako hapa. Vijana kabisa hawana nguvu. Hapa tupatikana ndume tu mzuri ambaye amekula mashudu, hamna kijana atakamkamata. Lakini sikitike ni sisi wazazi tumekosa wajibu wa kuwaelimisha watoto wetu. Anaogeshwa, anasuguliwa sawasawa, nguo zinafuliwa, anapakwa vaselini, anatoka kwa wananchi. Hata taoa. Vijana siku hizi hata kuoa sio imeshindikana wazee wangu kwa sababu ya uchafu. Au nimekosea? Kama nimekosea sema mwenyekiti umekosea. Hapa tunasahihishana na tunaelimishana. Kwa nini kijana asiogeshwe? So tunaamua tu tunasema leo kamati ya usafi inapatikana hata ya chama. Anasema Lumumba leo ni mchafu. Naenda kilabuni, anakamatwa, njoo anapelekwa sehemu nzuri, nguo zinafuliwa, zinaanikwa. Wakati nguo zinafuliwa, ikishaanikwa, yeye anaogeshwa kabisa. Hapa kuna kuni, unatengeneza mafiga matatu, maji yanapashwa. Kuna ubaya gani wazee wangu? Si anaoshwa. Akitoka na kuwa mzuri, na nywele zinachanwa, hatukati. Ikiwezekana tunapitisha hata mkasi jamani. Akitoka na kuwa mzuri. Na nyinyi akina mama, wasichana wengi siku hizi wanatembea horera. Wanasema mbona haolewi? Haolewi kwa sababu mmewaachia huru. Hamwafundishi malezi mema yale ya zamani. Kuna malezi mema. Kwa kira antakai gade garda an amena antakai marmode leidero. Si inawezekana marmogeska. Sasa hata ile wiki mbili sinawezekana. Bar marmode anta sikan bradi lu kan tatlewer tlik binati takatazulum bi bat gam taka taqar kila worola da khabarise kina mama kuna nini tatizo.